Jipya. Roho wa Mungu tawala. Roho wa Mungu tembea. Roho wa Mungu tenda mapenzi yako katikati yetu. Roho wa Mungu tutawale na tutendee mambo mapya. Roho wa Mungu shuka ukatende mambo mazuri. Roho wa Mungu tutawale. Uwepo wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi. Anga hili twalifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunatangaza uwepo wako juu yetu. Tunatangaza uwepo wa Roho Mtakatifu hata kwa nyumba zetu. Tawala Roho wa Mungu. Tunakuita uchukue usukani dadi. Roho msaidizi tawala. Hatuwezi peke yetu Roho wa Mungu. Shuka ukatutendee mema. Tunaitisha tu Roho wako Jehova tawala.
Yeah.
Nimempata rafiki wa milele.
Ay, ay, ay.
Yesu hawezi badilika.
Oh, nimempata rafiki wa milele. Yesu hawezi badilika. Ya, ya.
Nimempata rafiki wa milele.
Aya.
Yesu hawezi badilika.
Oh, majirani waweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika. Hey, hey.
Nimempata rafiki wa milele.
Aya.
Yesu hawezi badilika.
Oh, na marafiki waweza kutoroka, lakini Yesu hawezi badilika. Hey, hey.
Nimempata rafiki wa milele.
Aya.
Yesu hawezi badilika.
Aya, inua Yesu. Inua, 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 inua.
Yesu, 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 Yesu.
Oh, ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata.
Nakati ya Ngai wakwa, nakati ya tata.
Ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata.
Nakati ya Ngai wakwa, nakati ya tata.
Oh, ninakwatie Ngai mnene, ninakwatie tata.
Nakati ya Ngai wakwa, nakati ya tata.
Oh, ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata.
Nakati ya Ngai wakwa, nakati ya tata.
Oh, ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata.
Nakati ya Ngai wakwa, nakati ya tata.
Oh, tata, tata.
Tata, tata.
Ah, tata, tata.
Tata, tata.
Haya, twende. Pale Kalivari, pale Kalivari.
Pale Kalivari yote yamekwisha.
Oh, pale Kalivari, pale Kalivari.
Pale Kalivari yote yamekwisha.
Oh, pale Kalivari ugonjwa wamepona.
Pale Kalivari yote yamekwisha.
Kama ni mzima kwa Yesu. Wewe zunguka kwa Yesu. Ndogo, neema ndogo ndogo. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi mimi. Haleluya.
Msalaba wa
Basi kwa kuwa nimekoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu.
Ay, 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 ay.
Msalaba umeniokoa dhambi.
Ay, ay, ay.
Haleluya.
Niliyekuwa mgonjwa na leo sasa nimepata uponyaji.
Huwezi kuwa na testimony bila test. Kweli ama uongo? Hey, lazima ukuwe na ka test. Na ukishafaulu hiyo test, ndio ukuwe na nini? Testimony.
Ilifika kwa Pilato, Pilato waliomuua Mwokozi asulubiwe. Alisema Baraba, Baraba ya Baraba wafunguliwe. Sisi nataka Yesu asulubiwe mtini. Isema Baraba, Baraba ya Baraba wafunguliwe. Sisi nataka Yesu asulubiwe mtini.
Mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba basi tujisafishe, tutoe ile chachu ya kale, kwa maana sadaka yetu ama Pasaka yetu amekwisha kutolewa kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Katika msimu huu tunaweza ona kwamba huenda tumeshindwa ama huenda tuko chini katika kiroho, katika maisha yoyote. Lakini usiku wa leo tunavyomsubiri mwanakondoo kuweza kusulubiwa ili tukaweze kupata matumaini, ili chachu zetu zikaweze kuisha, tukiwa na tumaini kwamba tunamtegemea yeye ndiye Yesu Kristo, tunajua kwamba tunaenda kupokea ushindi katika usiku huu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa katika Pasaka hii, lazima kama Mkristo uweze kujifikiria sadaka hii ni haina gani, kwa nini ninasherehekea ama kwa nini hii Pasaka imekuja, ni kwa sababu yangu ama yako. Ni lazima ujiulize kwamba umuhimu wa Pasaka tunapokuwa katika msimu wa Pasaka inaenda kunifanyia nini katika maisha yangu. Lakini kama Mkristo usiku wa leo lazima ujue kwamba Pasaka imefanyika hiwe ndiposa tupate ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kuna kwamba umekata maisha ama umekata tamaa katika maisha kama Mkristo.
Amen.
Kama vile tunasubiri Yesu kwenda kusulubiwa ama Yesu kwenda kusulubiwa katika msalabani, tunajua kwamba vilivyo vyetu vinaenda kupata ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa leo tuacha tuamini katika mkesha huu, tunapoenda kumalizia katika Pasaka huu, tunapoenda kumalizia wakati huu, jua kwamba kuna ushindi katika maisha yako. Kama uko chini kiroho, jua kwamba tunapoenda kumalizia Pasaka ya wakati huu, tunaenda kuinuliwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote tunayomuasi Mungu, ndio tunapiga magoti tukimuomba msamaha. Kama tatupa nafasi tena tukinyenyekea, kama Sauli kipofu akaomba, kama Daudi imeanguka, nyumba ya Daudi imeanguka. Asifiwe, ainuliwe, yeye ni mwema kwa kutupa nafasi.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nami namshukuru Mungu jioni ya leo kwa kunifikisha hata mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia katika kitabu cha Luke chapter 22 verse 50, hapa wakati walikuwa wakitafuta Yesu ili wakaweza kumshika. Bwana asifiwe. Lakini wale watumishi ambao walikuwa wamekuja kushika Yesu, kuna mfuasi wa Yesu mmoja alikuwa anaitwa Petero. Alipoona wamekuja kushika mkubwa wao, yeye alichukua upanga na kukata sikio ya mmoja wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini maajabu hapa, Yesu walikuwa wanakuja kumshika, lakini yeye hakutaka mtu yeyote adhuriwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Alichukua hiyo sikio na akamponya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii inamaanisha nini jioni ya leo? Huenda Uko na maadui ama uko na watu ambao umekuwa pamoja nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wamekukosea ama umewakosea. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu hapa anatuambia kwamba tuwe na msamaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi mtu anakukujia kwa njia gani, lakini hapa anadhihirisha kwamba katika hii kipindi cha Pasaka, wacha tukaweza kusameana, wacha tukaweza uweze kuachilia tu mtu yeyote ambaye amekukosea, na yeyote ambaye pia umekosea unaomba msamaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Nami nachukua fursa hii, kama kuna yeyote ambaye nimemkosea naomba msamaha. Na pia kama kuna yeyote ambaye amenikosea pia nawaachilia, maana katika Pasaka hii inahitaji kuwa na msamaha.
Amen. Amen.
Ndiposa Yesu alitupea kama mfano. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nami nashukuru.
Sana Studios.
Wapi makofi mazuri kwa Yesu? Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Baba. Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Dunia ikombolewe. Yesu amefufuka. Wagonjwa wamepona. Yesu amefufuka. Tumewekwa huru kweli. Tumewekwa huru kweli. Wapi makofi mazuri? Makofi kama Yesu. Nimepata uponyaji Baba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema.
Huyu Yesu ameniokoa mimi, amenitendea mengi sana. Siko tena chini ya dhambi, yeye ameniinua. Siko tena chini ya dhambi, kwa kupigwa kwake niko huru. Yesu amefufuka, dhambi zangu zimekwisha, amenitendea mema. Yelele.
Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Baba. Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Dunia ikombolewe. Yesu amefufuka. Wagonjwa wamepona. Yesu amefufuka. Tumewekwa huru kweli. Tumewekwa huru kweli.
Karibuni sana katika Ijumaa Kuu. Hii ni Ijumaa Kuu ama Good Friday, na watu wengi ulimwengu mzima wako na jambo wanalifanya siku ya leo ambao ni Wakristo. Kuna wenye siku ya leo wameshinda wakizunguka na msalaba, kuna wengine wamekuwa kanisani maombezi, kuna wengine pia wamekuwa katika kufunga na kufunga, maombi ya kufunga kuanzia jana, leo na kesho hadi Jumapili. Na hayo yote ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo tutaangalia katika kitabu cha Yohana 19 mstari wa 30, na pia tutaongezea Yohana 20 mstari wa kwanza. Lakini kabla ya kusoma hayo, nataka tu kuwajulisha kwamba hii ni Ijumaa Kuu. Ni siku ambayo Yesu aliweza kupitia mateso. Ni siku ilikuwa ya kutoa dhabihu pale msalabani. Haikuwa ni siku ya furaha sana kimwili, ni kwa sababu kulikuwa na uchungu. Lakini pia ilikuwa ni siku ya ushindi uliokuwa umefichwa katikati ya hayo mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. So pale katika msalabani Yesu alisema maneno mafupi ambayo tunayasoma katika Yohana 19 mstari wake wa 30. Ukisoma hapo kuna maneno mafupi sana Yesu aliyasoma mahali ambapo akasema imekwisha, akainamisha kichwa chake, akatoa roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So kichwa cha ujumbe wetu leo ni imekwisha.
Yaani nguvu ya kazi iliyofanyika pale msalabani. So tunaenda kuangalia hili neno kwa ufupi, kisha tutajua inamaanisha nini katika maisha yetu tunapoendelea katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So maneno hayo ya ushindi ambayo Yesu alisema ni maneno ambayo ni ya ushindi, na leo tunaangalia hizo nguvu ya kazi iliyokamilika pale msalabani na tumaini la ufufuo unaokuja. So katika neno hili imekwisha, kwa Kiebrania ni tetelesta, eh? Tetelesta, maana sio sana. Na hili neno lina maana kwamba kazi imekamilika kikamilifu, hakuna kilichobaki, deni limelipwa lote. Basi Yesu alikuwa anamaanisha nini wakati alipokuwa akisema yote yamekwisha? Ni kwamba mpango wa wokovu umekamilika, deni la dhambi limelipwa. Bwana asifiwe sana. Na jambo la tatu ni kwamba njia ya kwenda kwa Mungu imefunguliwa. Wapendwa, hii ni jambo ambalo linatufurahisha sana tunapokuja na kukumbuka haya mambo yaliyofanyika miaka 2000 iliyopita. Ni jambo ambalo ni rahisi sana. Kulikuwa na complication nyingi, watu hawakujua njia ya Mungu, hawakujua ni jinsi watakavyompata. Mnajua kwamba kulikuwa ni wakati ya sheria, lakini Yesu anakuja kuleta neema. Na kwa hivyo amekuja na ameangikwa pale msalabani ili tuweze kufunguliwa macho, tujue njia ya kwenda kwa Mungu ambayo ni wazi na kwa kila mtu ambaye anayoamini. Bwana asifiwe sana. Hakuna cha kufanya sisi tukose kuendelea, ni kwa sababu kazi imefanyika pale msalabani. Hiyo kazi iliyofanyika pale msalabani haikuwa kazi tu ya kawaida, ilikuwa ni ya kutufungua sisi tupate kujua Mungu vizuri, tupate kuelewa ya kwamba anatupenda kiasi anamtoa mwana wake wa pekee afe afufuke ili sisi tupate kumjua na kila mmoja wetu asiwezi potea, ni kwa sababu ametupenda zaidi. So pale msalabani kazi iliyokamilika inatupa wokovu, inatupa kujua ya kwamba hatukuokolewa tu kwa matendo, lakini mbali kwa kazi ambayo Yesu aliyofanya pale msalabani. Na hii ni jambo la kututia moyo wapendwa usiku wa leo, ni kwa sababu ni jambo linatutia moyo kwamba sisi hatuna kazi ambayo tunaweza fanya ili tuweze kuokolewa. Hatuna kondoo tunaweza toa ama tuchinje damu nyingi ili sisi tupate kuokolewa. Lakini kupitia kifo cha Yesu msalabani, msamaha unapatikana. Dhambi zetu zote zimesamehewa, tumesamehewa pasipo kufanya vile watu wa zamani walivyokuwa wakifanya. Mnakumbuka watu wa zamani ilikuwa ni lazima alete kondoo ichinjwe, damu imwagike, ipelekwe mbele ya kuhani, kuhani ili aweze kufanya kupeleka hiyo damu pale kwa madhabahu ili mtu aweze kusamehewa. Lakini sasa hapa msalabani Yesu anatoa dhabihu, damu yake inakuwa ni damu tosha, damu ambayo ni ya milele. Hauna haja sasa ya kuchinja kondoo tena, ni kwa sababu damu hiyo inatosha. Dhambi zetu zinaoshwa na hiyo damu, dhambi zetu zinatakazwa na hiyo damu. Za zamani sasa zimeondolewa, kwa sababu kupitia hapo msalabani tumepata ushindi. Bwana asifiwe sana. Tumepata ushindi dhidi ya adui. Shetani alishindwa pale msalabani, hana nguvu tena. Aliona kana kwamba ako na nguvu, lakini alishindwa pale msalabani wakati Yesu aliweza kushinda mauti, akafa na akafufuka. Bwana asifiwe sana. So nguvu za shetani zote zikawa hazina uwezo wowote. Na kwa hivyo sisi tunaishi bila hofu ya shetani ya kwamba ako na nguvu. Hatumuogopi shetani tena, kwa sababu yule aliyekufa msalabani na ako ndani yetu ana nguvu kumuliko. Bwana asifiwe sana. Na hii nilikuwa nikiongea wakati wa lunch hour, tukienda polepole, nikaambia watu sisi ni tofauti na wale waliokuweko miaka hiyo kabla ya Yesu kufa msalabani. Ni kwa sababu sisi hatuna hukumu tena, hatuna jambo la kusumbua tena. Ni kwa sababu kupitia hiyo damu yake msalabani sisi dhambi zetu zimeoshwa. Bwana asifiwe sana. Ushindi dhidi ya shetani ameshindwa. Hofu imeondolewa miongoni mwetu.
Sisi sio watu wa kuendelea katika hofu ati ya kwamba shetani ana nguvu. Shetani hana mamlaka hata moja, kwa sababu aliweza kushindwa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tuko na ushindi kama Wakristo. Hatutembei watu ambao wamegandamizwa na shetani. Ni kwa sababu twajua yeye he is powerless. Yule aliye ndani yetu ana nguvu. Imagine ana nguvu hata ya kushinda kifo. Ana nguvu ya kushinda mambo yote. Na huyo ndio ametuokoa na anasema kwamba ni yeye ako ndani yetu. Mtumishi wa Mungu Paulo siku moja akasema, na leo sio mimi ninayeishi, yule anayeishi ni Kristo aliyekufa msalabani akafufuka. Yeye ndio anaishi sasa. Na kwa hivyo Paulo alipokuwa akinena maneno hao, alikuwa akisema mimi sina hofu, sina hofu kamwe. Ni kwa sababu yule adui yangu, yule shetani hawezi kunishinda, maana alishindwa pale msalabani. Bwana asifiwe sana. So nimetangulia na kusema kwamba huu ulikuwa usiku ambao ulikuwa wa mateso, ulikuwa wa machungu. Kristo anaangikwa pale msalabani, na sio tu kwa sababu ya jambo lingine, ni kwa sababu ya sisi tupate kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Pale msalabani ushindi dhidi ya Daudi, dhidi ya adui umefanya nini? Umeondolewa. Shetani ameshindwa, hofu imeondolewa, na sasa sisi tumejazwa na amani ya Mungu. Hatuko tena chini ya hukumu. Bwana asifiwe sana. Hatuna tena chini ya nini? Ya hukumu, kwa sababu pale hukumu ambayo aliyobeba Kristo already imeondolewa. Ametupigania, yeye ndio amebeba hukumu yetu. Katika Isaia tuliambiwa kwamba alibeba maovu yetu, alibeba magonjwa yetu, alibeba shida zetu zote zote akaziweka pale msalabani. Sasa tuna uhusiano wa karibu na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo Yesu anaposulubiwa pale msalabani, anasema maneno hapa, anasema imekwisha. Nini imekwisha? Hofu imekwisha, hukumu imekwisha, magonjwa yamekwisha. Bwana asifiwe sana. Wakati huu hata kama tunapogonjeka, magonjwa hayo hayana nguvu, already imeshindwa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachoishi sasa nacho leo ni matokeo ya kazi iliyofanyika pale msalabani. Pale msalabani Kristo alipoangikwa. Mambo haya yaweza kuwa mazito sana, lakini wacha nikuambie ni mambo rahisi sana. Kitu moja ni kumwamini Kristo na kujua kila kitu imekwisha. Huwa nasikia tukiimba wimbo ya kwamba yote yaliisha, yote yamekwisha. Si ndio huwa tunaimba pale Kalvari, yote yamekwisha. Sisi hatuna hofu tena, hatutembei watu ambao wamegandamizwa na shetani. Shetani hana nguvu juu yetu, ila tu shetani wakati mwingi analeta uoga juu yetu, wakati mwingine anatutisha. Na kuna watu ambao huwa anatishika sana na shetani. Wakisikia shetani wanaona kana kwamba ni mtu ambaye atakayemumaliza. Shetani hana nguvu kamwe. Pale msalabani ameshindwa. Ameshindwa kwa sababu Yesu amebeba yote. Hukumu zote aliyokuwa akituhukumu yote imeondolewa. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu ambacho inabaki wapendwa, ni sisi kujua ya kwamba jambo moja ambayo ni nzuri ya kujua, kwa sababu watu wengi sana, waumini wengi wako na changamoto sana. Wengi wanajaribu kumsaidia Mungu mambo mengine. Wakati mwingine huwa tunataka kumsaidia Mungu mambo mengine, already ameyafanya. Bwana asifiwe sana. Kufukuza shetani yote already amemfukuza. Bwana asifiwe sana. Sisi kazi yetu ni kunena maneno na kumwambia shetani hauna nguvu. Hatuwezi fanya jambo. Sisi ni kumwambia hauna nguvu, hauna mamlaka, kwa sababu already Mungu ameyafanya. So mashindano na changamoto mingi ambao Wakristo huwa nao ni wakati mwingine kuonekana kwamba wanasaidia Mungu. Mungu already amefanya, ametupigania, amesema yote imefanya nini? Imekwisha. Bwana asifiwe sana. So shida ambayo tunayopitia sisi zimeshindwa, kana hata kama zinaonekana na macho ya kawaida, lakini sisi ndani yetu twajua ya kwamba pale msalabani zimekwisha. Bwana asifiwe sana. Saa zingine huwa tunajaribu kama Wakristo kujipatia haki. Sisi hatuna haki tunaweza kujipatia. Haki yenye iko ni kwamba pale msalabani haki hiyo iliwachiliwa na iko ndani yetu. Hatuna haja tena kujipatia, kujitafutia hiyo haki, already iko ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Na wengine huwa wanabeba hatia kila wakati. Mtu anasema mimi, unajua mimi, mambo mengi ya kujiona kana kwamba yeye yako chini. Hiyo ni mambo ambayo shetani huleta kukuonyesha ya kwamba wewe haujakamilika. Lakini sisi twajua ya kwamba pale msalabani Kristo alisema ifanye nini? Imekwisha. Bwana asifiwe sana. Shetani hata akikuja na mambo mengi unamwambia ifanya nini?
Imekwisha. Mtumishi mmoja marehemu Bonke alikuwa akipeana story moja, na huwa ninapenda kuikumbuka wakati mwingi tunapofanya mambo haya wakati wa Pasaka. Alipeana hadithi fupi ambao alisema kwamba kulikuwa na mtu walikuwa anafanya kazi kwa tajiri mmoja. Kulikuwa na mpishi na kulikuwa na mfanyikazi mahali pale. So wakati mmoja wakifanya kazi walikuwa na pika kuku wa hoteli. Na siku moja huyu mmoja ambaye alikuwa ni mtu wa mkono akafanya kitu kimoja, akaiba kuku, akachukua kuku na akatoka nayo. Na yule mkubwa wake akamuona, chef akamuona amepotea na nini? Na kuku, akaenda nayo. Bwana asifiwe sana. So the following day alipokuja sasa, huyu akawa sasa atamdandia sasa. Sasa saa yote akifanya kazi, saa zingine hataki kufanya kazi, anamwambia wewe, hiyo kazi nimekuachia uifanye yote. Huyo jamaa akijaribu kusema sitaifanya, anamwambia wewe kumbuka, unajua uliiba kuku, nitaambia mkubwa. Bwana asifiwe sana. So huyu jamaa akateseka kwa muda mrefu pale kwa huyu tajiri, kwa huyu mkubwa wake, akateseka kila siku akikuja anamfanyisha kazi ngumu, akitaka kujitetea anamwambia sikiza, wewe kumbuka kuku. Bwana asifiwe sana. So mtumishi wa Mungu alipokuwa akipeana story hiyo, nimeileta na vile shetani huwa anatufanya na sisi already tumekombolewa. So huyu mtu mmoja siku moja akafikiria, na mimi sitaishi nikiteseka sana na huyu jamaa. Huyu jamaa amenifanyisha kazi mingi sana. Leo nitajipea courage, nitaenda kwa boss mwenyewe na nitamwambia yale niliyofanya. Bwana asifiwe sana. Huyu jamaa akatoka jioni moja, wakitoka akajua mimi hata sitaenda nyumbani, akaenda kwa ofisi ya boss. Akaenda akamwambia boss, unajua nini? Mimi niliiba kuku na nikakula. Bwana asifiwe sana. Niliiba kuku. Na akamuuliza uliiba kwa nini? Nilikuwa njaa sana, watoto wangu hawakuwa na chakula, mimi nikasema nibebe nini? Nibebe hiyo kuku. So huyu mkubwa akamwangalia akaona na kweli huyu jamaa alikuwa na njaa, akamwambia umesamehewa, hiyo haina shida, hiyo haina shida, hiyo umesamehewa. Bwana asifiwe sana. So the following day jamaa akakuja already amepata msamaha. So huyu mtu mwenye anafanya kazi naye akamwelekeza kazi vile tu alivyokuwa akimuelekeza. Akamwambia sasa nimekupangia hii kazi ufanye. Huyu jamaa akasema mimi sifanyi. Akamwambia unakumbuka kuku? Bwana asifiwe sana. Huyu jamaa akamwambia mimi kuku? Unasema kuku? Ah, hiyo mimi sitafanya. Nitaambia boss, enda umwambie. Bwana asifiwe sana. Already alikuwa amefanya nini? Amesamehewa. Hii inamaanisha nini? Sisi kwa sababu tumesamehewa. Shetani wakati mwingi anatubebesha mizigo. Wakati wowote ukifanya kitu akasema unajua mimi nitakustaki kwa baba, nitakustaki. Mwambie already, mwambie mimi nimesamehewa. Pale msalabani yote yamefanya nini? Yamekwisha. Na kwa hivyo sisi hatutakuwa watumwa tena wa shetani. Ni kwa sababu hana mamlaka tena. Makosa aliyokuwa akitustakia, mambo ambayo alikuwa akitustakia, already sisi tumeondolewa. Imeondolewa pale msalabani. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo hatubebi hatia tena, hatubebi uzito huo tena, kwa sababu pale msalabani Yesu amesema imekwisha. Watu wengi huwa wanahangaika kudhibitisha wokovu wao. Watu wakati mwingine wataka kudhibitisha. Utaona mtu anataka kukuthibitishia kwamba ameokoka. Hauwezi thibitisha. Huyo ni mpango wa shetani. Anataka udhibitishe, anataka kuonyesha udhibitishe. Sisi already wokovu umethibitishwa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Yesu tayari alimaliza kazi. Bwana asifiwe sana. Amemaliza nini? Amemaliza kazi. Sisi sio wafungwa tena wa shetani. Sisi sio watumwa tena wa shetani. Ni kwa sababu pale msalabani Yesu amesema imekwisha. Unachotakiwa kufanya mpendwa ni kuamini yale yaliyotendeka msalabani, hakika yalitendeka, na upokee huo wokovu, kwa sababu already uko bure. Ameutoa bure, ameutoa bure kwetu ili tuweze kuishi. Bwana asifiwe sana. Jambo moja ambalo unalihitajika ni kujua pale msalabani ya kwamba mimi hakuna jambo nimebeba. Laana zote pale msalabani zilibebwa na huyu Kristo. Alibeba kila laana tuliyokuwa tumewekewa. Alibeba kila jambo ambalo tulikuwa tumewekewa. Maana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo sisi tuko huru kupitia hiyo msalaba. Na ndio sisi tuko na furaha.
Wakati mwingine tunapohubiri injili ya msalaba, Biblia inasema kwamba tunapohubiri injili ya msalaba, watu wengine huona kama ni upuzi, watu wengine huona kama ni ujinga, watu wengine hata hawaelewi ni nini sisi tunasema. Lakini sisi kwa sababu ya kumjua Kristo tunajua pale msalaba, hapo ndipo sisi tulipata kukombolewa, hapo ndipo sisi tulipata kupumzishwa. Mambo ambayo tulikuwa tunabeba na laana zote tulikuwa tunabeba, zote ziliisha pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, hauna haja ya kujitahidi kupata kile ambacho tayari kimekamilishwa ndani yako. Kimekamilishwa. Wewe haja yako ni kuamini, ni kuamini Mungu, ni kwa sababu yeye ametenda kazi juu ya maisha yetu. Msalaba sio mwisho wapendwa. Hapo msalabani, hapo Yesu sio mwisho. Leo tunapoangalia msalaba, lakini kesho tutaangalia kufufuka kwake. Bwana asifiwe sana. Kesho tutaangalia kufufuliwa kwake. Msalaba sio mwisho. Tumebeba, lakini tunatarajia kupata kuona kufufuka kwake. Bwana asifiwe sana. Ufufuo ambao ni wa ajabu. Katika Yohana mstari wa 20 mstari wa kwanza, hapo ndipo kaburi liliweza kufunguka. Kaburi lilipatikana likiwa wazi. Bwana asifiwe. Lilipatikana likiwa wazi. Kwa hivyo sisi tuna mambo mengi. Maana yake kifo hakikumshinda huyu Yesu. Unaona pale msalabani ndio walimtundukia hata mkuki ili aweze kufa, lakini kifo hakikumgandamiza, hakikumweka chini, bado alifufuka, kumaanisha ya kwamba ako bado na ushindi. Bwana asifiwe sana. Kifo hakikushinda, giza haikudumu tena. Hata kama kulikuwa na giza, hiyo giza haikudumu. Ushindi ulidhihirika wakati alifufuka. Sisi tuna ushindi, tunamwamini Yesu ambaye hayuko kaburini tena, ambaye hayuko msalabani, lakini akafufuka. Manabii wale wengine wote kaburi zao ziko, lakini huyu ambaye ni mwana wa Mungu kaburi yake iko wazi. Nasema tena, kaburi yake iko wazi. Kwa hivyo sisi tunamwamini Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa maisha yetu wapendwa, kila hali ngumu sio mwisho. Wakati unaona unapitia hali ngumu, hiyo sio mwisho wako. Waenda kuwa unapitia mambo magumu, lakini huo sio mwisho wako. Mungu anaweza kuleta uzima mpya anytime. Anaweza kubadilisha hali yako. Ikiwa alibadilisha hali hiyo, Yesu akionekana kana kwamba ameshindwa, watu wa dunia wanaona kama kwamba ameshindwa, lakini asubuhi yake akafufuka. Atawebe mambo ambayo wanadamu wanaona kana kwamba haiwezekani. Kesho inaenda kufufuka, unaenda kuwa mtu tofauti, kwa sababu Mungu wetu hashindwi. Hakuna jambo ngumu ambalo Mungu wetu anashindwa. Kifo ndio mambo ambao watu huonekana kana kifo ni jambo kubwa, lakini ona, amefufua mwana Yesu Kristo. Kwa hivyo ana mamlaka. Kuna mambo unaopitia magumu leo, nataka nikutangazie pale msalabani, kesho yake, Bwana asifiwe sana. Mambo hayo yako yote yatakuwa ni rahisi kama vile Yesu alivyofufuka. Bwana asifiwe sana. Ninajua kwamba tunatarajia siku hiyo ya kusema amefufuka, lakini leo tunaangazia yale yaliyofanyika pale msalabani. Pale msalabani haikuwa kazi bure. Hata wakati anatundukiwa anasema, oh, imekwisha. Kabla ya kusema imekwisha, alikuwa amemwambia Baba, oh, ninaona kikombe hiki, afadhali ungeniondolea, lakini kwa sababu ya mapenzi yako, wewe tenda mapenzi yako, wacha mapenzi yako yatimike. Na wakati alivumilia na akasimama, alipokuwa karibu kukwisha, kukatika, akasema na imekwisha. Bwana asifiwe sana. Kikombe kilikuwa kizito. Alikuwa amebeba kikombe cha maovu yetu yote. Alikuwa amebeba kikombe cha shida zetu zote. Alikuwa amebeba mambo mengi ambayo ilikuwa sisi inatusumbua. Akaibeba kwa niaba yetu ili sisi tuweze kupumzishwa. Nataka usiku wa leo uende ukitende nyumbani, ujue ya kwamba leo ndio umetembea katika mateso mengi, umetembea katika uzito mwingi, lakini hapo sio mwisho. Ya kwamba baada ya hao mateso Mungu anasema kwamba anaenda kurevive mambo mapya juu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kujua ya kwamba Sisi tunapoendelea kumtafuta Mungu, tunajua tunahitaji imani thabiti. Amani iko ndani yetu, ujasiri wa kiroho uwe ndani yetu ili tuweze kuendelea. Wokovu unataka mtu ambaye ako na imani thabiti, imani ambayo sio ya kugeugeu. Ukimwamini Yesu ya kwamba ana uwezo, simama na hiyo kuamini, na nakuhakikishia kwamba hata kama inakuwa ngumu, ni lazima itaweza kutatuliwa. Bwana asifiwe sana. Wewe jawa tu na amani ndani yako, jawa tu na amani. Kama mzee wa kanisa ametuambia kwamba mtoto wake alikuwa mgonjwa, lakini hiyo haikumkataza kuja nyumba ya Mungu. Amekuja akijua ya kwamba hata kama atakaa hapo, yule akao na nguvu ya uponyaji ni huyu anayeenda kumwabudu. Wewe kuwa na amani ndani yako, ati yale ambayo unayopitia yanaenda kufanikishwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wacha tuwe na ujasiri wa kiroho katika jina la Yesu. Nataka kwenda kumalizia, lakini kitu ambacho nataka nimalizie ili tuweze kwenda mbele za Bwana, tumwambie Bwana, kwembe mambo mengi tumekuwa tukijisumbua, already umeimaliza pale msalabani. Kumbe mengi tunajisumbua juu ya kuishi kwetu. Kumbe already umetupatia, umetushindania pale. Hakuna jambo ambalo ni zito, wote umetupigania. Bwana asifiwe sana. Lakini leo nataka nikuambie, kama hujaokoka, hiyo amani hauwezi kuipata. Kama hujaokoka, hii ndiyo siku hiyo ambayo Yesu anabeba kila kitu ambacho uko nacho. Ndiyo siku ya kumpatia mizigo yako yote. Mwambie leo, ni kwa sababu nimesikia kazi uliyofanya pale msalabani, hata mimi nataka kuwa part of that job. Nataka kuwa mmoja wa hiyo kazi uliyofanya. Nimebeba mizigo, nataka uniondolee. Kama jinsi ulivyosema imekwisha, hata mimi naamini leo inakwisha. Kama umebeba hatia, achilia usiku wa leo, kwa sababu alibeba yote. Wewe hauna haja ya kubeba hiyo hatia. You don't need to carry. You don't need to carry those baggage. Hautakiwi ubebe hiyo mizigo. Mizigo pengine ya chuki, mizigo pengine ya kukasirika, mizigo pengine ya mambo mengi ambayo inakusumbua katika moyo wako. You don't need to carry them. Kuna yule aliyobeba pale msalabani. Shetani ndio anakuambia beba beba tu, beba beba tu, kwa sababu anataka ukose kuwa na ile amani. Bwana asifiwe sana. Usiku wa leo nataka uachilie hayo yote. Kama umebeba mambo, achilia usiku wa leo, kwa sababu pale msalabani already Yesu ameibeba, amemaliza kazi. Kama umekuwa ukijitahidi sana kupumzika katika ile hali ya Kikristo, yani nataka tu nijaribu nione nimesimama, hauna haja ya kujaribu hivyo. Wewe una haja ya kumwambia Kristo, mimi ni wewe ninategemea, wewe ndio nguvu zangu, wewe ndio uwezo wangu, ninakupatia kila kitu maishani mwangu. Bwana asifiwe sana. Nataka usimame mahali ulipo kwa dakika 2, alafu tutaomba kwa dakika 5, tumwambie Bwana mambo haya. Unaenda uende mbele za Bwana, umwambie Bwana, niko mahali hapa ni kwa sababu ninakuhitaji. Nimesikia ulibeba mizigo yote, leo niko hapa, nimebeba mambo kadhaa, nataka kuiachilia leo. Nimebeba mambo mazito leo, nimesikia uliyabeba. Sitakubaliana na shetani tena kuniambia kwamba bado sijasamehewa, kuniambia kwamba mimi sijaokoka, kuniambia kwamba mimi sitaweza. Yote yamekwisha pale msalabani, yote yamekwisha pale msalabani. Kwa maneno yako, kwa sababu umesikia kazi iliyofanyika pale msalabani. Ambia Bwana, kumbe nimekuwa nikisumbuka na kumbe ulibeba yote. Kumbe nimekuwa nikisumbuka na kumbe ulibeba yote. Nimekuwa nikipigana na hii na kumbe ulibeba. Oh, ulibeba yote. Shetani hana nguvu tena, hana mamlaka dhidi ya maisha yako, ameshindwa, yeye hana nguvu. Oh, mwambie Bwana Yesu, ninaamini ulifia dhambi zangu, ninapokea kazi yako iliyokamilika. Ninajua Bwana, ninaamini ulikufa ni kwa sababu ya dhambi zangu. Ninasema Bwana, naipokea kazi hiyo iliyokamilika juu ya maisha yangu. Pengine unahisi ya kwamba mimi sijaokoka vizuri, pengine unajihisi ya kwamba mimi sijaokoka vizuri. Nataka uamini leo ya kwamba Kristo Alibeba yote, na una haja tu kumwamini ya kwamba umesamehewa. Hauna chochote ambacho chaweza kukutenganisha na uwezo wake. Ambia Bwana Yesu, ninaamini ulikufa ni kwa sababu ya dhambi zangu. Ninaacha kujitegemea, ninaweka tumaini langu kwako. Wakati mwingi nimekuwa nikijitegemea, nataka umwambie Bwana, ninaacha kujitegemea sasa, ninaweka tumaini langu kwako. Ni kwa sababu umesema umebeba yote. Ninaamini kuwa kuna ufufuo katika maisha yangu. Ambia Bwana, ninaamini kwa sababu kupitia pale msalabani nina ufufuo katika jina la Yesu. Sijui kama kuna jambo linakugusa usiku wa leo. Ujue ya kwamba wewe Yesu amekuweka huru. Jambo unalohitaji tu ni kumwambia Yesu, ninakuamini. Ninakuaminia maisha yangu, ninakuaminia mienendo yangu, ninakuaminia kila kitu katika maisha yangu. Oh Baba, ni asante Bwana, ni asante Yesu.
Nakutegemea Yesu, nakutegemea wewe, nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea Baba, nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu,
Oh Yesu Lord. Tegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea wewe, nitegemea Yesu,
sina mwingine, nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea wewe, nakupenda Bwana kwa moyo wangu wote, nakupenda Bwana kwa moyo wangu wote, oh, oh, penda Bwana kwa moyo wangu wote, nakupenda Bwana kwa moyo wangu wote.
kutegemea peke yako, kutegemea Yesu, tegemea wewe, nakupenda Bwana, nakupenda wangu wote, nakutegemea kwa moyo wangu wote.
Ulikufa kwa ajili yangu Yesu, uliteswa kwa ajili yangu Yesu.
Yesu, pata nafasi ya kumwambia Bwana hayo maneno, hayo maneno ya kwamba aliteseka kwa ajili yetu.
Mimi mwanadamu nikulipa nini?
Imba wimbo huo. Oh yes. Kulipe nini Baba?
Nakupenda Bwana kwa moyo wangu wote, tuimbe nakupenda Bwana kwa moyo wangu wote, nakupenda Bwana kwa moyo wangu wote.
Nakupenda Bwana, kupenda Bwana kwa moyo wangu wote, nakupenda Bwana kwa moyo wangu wote. Kazi ya Yesu imekamilika ndani ya maisha yetu. Ni nafasi yako ya kumwambia kama umeokoka, mwambie nimeokolewa, nimekombolewa, niko huru, ni kwa sababu ya msalaba. Oh, mhakikishie Bwana kwamba utajenga maisha yako juu ya huyo Kristo ambaye ana nguvu. Amini katika nguvu za ufufuo katika jina la Yesu. Kazi imekamilika, lakini ni kwa wale ambao wanaoamini ya kwamba Yesu ana uwezo wa kusamehea. Kuna watu hawaamini ya kwamba Yesu ana uwezo wa kusamehe, lakini leo ningetaka uombe moyo, uambie moyo wako, hii dhambi ambayo nimekuwa nikikaa nayo, kumbe nina mtu ambaye anaweza ameibeba. Mwambie leo nimekubali uniondolee hii hali ambayo niko nayo, ugumu ambao nimekuwa nao, kumbe uliumalizia pale msalabani. Mimi niko huru. Tangaza wewe uko huru leo, ni kwa sababu ya msalaba. Msalaba ni injili ambayo wengi hawaijui, wengi hawaitamani, lakini pale msalabani, hapo sisi ndipo tumepata kukombolewa, hapo ndipo tumepiganiwa, hapo ndipo shetani ameshindwa. Sisi sio watu wa kugandamizwa tena na shetani. Sisi tumekombolewa.
Tumekombolewa na damu ya mwana Yesu Kristo. This is a finished work. Kazi iliyomalizika pale msalabani. Hakuna mtu mwingine aweza kuifanya. Already imefanyika. Nguvu za shetani hazina nguvu dhidi ya maisha yetu. Nguvu za shetani hazina nguvu dhidi ya watoto wetu. Nguvu za shetani hazina nguvu dhidi ya ndoa zetu. Nguvu za shetani hazina nguvu dhidi ya kazi zetu. Shetani ameshindwa. Leo tumetambua kumbe yeye hana nguvu, hana uwezo. Asikutishe tena, maana yeye hana nguvu. Ameaibika pale msalabani. Alidhania Yesu hatafufuka, alidhania Yesu hatastahimili hata kupigiliwa misumari, lakini lo, kwa mshtuo na mshangao mkubwa, shetani ameshindwa. Uko na ushindi. Inua mikono yako useme, mimi niko mshindi. Mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Mimi nimekombolewa. Mimi sijafungwa tena. Tangaza hivyo. Shetani akisikia hayo,
Mimi ni mshindi. Mimi nimekombolewa. Nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana, mimi nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana, nakuachia na moyo wangu, nakuachia Bwana,
nakuachia maisha yangu Bwana. Uko mahali hapo, unahisi ya kwamba leo ungetaka kupeana maisha yako kwa huyu Yesu, ungetaka dhambi zangu zibebwe pale msalabani, na pengine uko miongoni mwetu mahali hapa.
nakuachia na moyo wangu, nakuachia Bwana, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana,
Usipoteze huu nafasi, nafasi ya kipekee, nafasi ya kipekee ya wewe kupumzishwa.
nakuachia mizigo zangu, nakuachia Bwana, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana,
Kitu ambacho unahitaji ni kuamini ya kwamba Yesu ana uwezo. Uko mahali hapa. Sitaki kufunga nafasi hii.
nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana, nakuachia maisha yangu, kuachia Bwana,
Kama uko mahali hapo na ungetaka kupatiana maisha yako kwa Kristo, umeteseka kwa muda mrefu, mawazo yako imekuwa ikikusumbua kiasi ya kwamba hauoni kana kwamba umesimama.
nakuachia na afya yangu, nakuachia Bwana, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana,
Leo ni siku yako muhimu. Kuja tusimama, simama tu hapa mbele, kuja tuombe pamoja kama kanisa, ili nguvu za Mungu zikaanze shuka juu ya maisha yako na ukaweza kuendelea katika safari hii, safari ambayo ni huru, safari ambayo imejawa na upendo. Oh Yesu. Nani huyo ambaye anataka kupatia maisha yake kwa Kristo siku ya leo?
nakuachia uzima wangu, nakuachia na moyo wangu, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana, nakuachia na nyumba yangu, nakuachia huduma yangu, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana,
Friday hii, Friday kuu, a good Friday. Oh, patiana maisha yako. Unapokuja hapa mbele ni kwa sababu ni hatua ya imani tu, na hii sio jambo la siku moja. Hata kama leo umepitia mahali, hata kama umeokoka miaka mingi, lakini kuna mambo ambayo unasikia kwamba haya, nataka kupatiana msalabani. Kimbia hapa mbele, upatiane tu mbele ya msalaba, sio mbele ya mchungaji, lakini mbele ya msaada ya msalaba. Na tutakapokuomba ombi la imani, ombi la imani, unaenda kufunguliwa mizigo hiyo. Huyu dada ambaye amepiga magoti, Bwana akamrehemu.
nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana, nakuachia na moyo wangu, nakuachia Bwana, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana,
Yeye ndio anajua mizigo ambayo amebeba kwa muda. Yawezekana ni mambo ambayo imemsukuma kwa mwaka na miaka mingi, lakini leo ni kwa sababu ni Ijumaa nzuri, Ijumaa ya kukumbuka yale yaliyofanyika msalabani.
nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana,
Baba, ninaomba akapokea msaada wake, akapokea msaada wake sasa. Baba, wewe ndio unamjua kuliko sisi Bwana. Yale ambayo yako katika moyoni mwake, yale ambayo anataka iondoke,
nakukabidhi maisha yangu,
Nakukabidhi wewe ni mwema, nakukabidhi maisha yangu, nakukabidhi Bwana, nakukabidhi maisha yangu, uyatawale Bwana, nakukabidhi maisha yangu, nakukabidhi Bwana,
Baba, ni wewe una uwezo. Ulimaliza hali yote ngumu maishani, umalizie Bwana. Piga magoti mahali ulipo kama unahisi kwamba hauna nguvu ya kuja hapa mbele, na umulilia Bwana, umwambie Bwana, haya mambo yamekuwa yakinisumbua. Kuna mambo ambayo inakukujia kila siku, unatubu inarudi, unatubu inarudi.
pia maisha yangu, nakuachia Bwana, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana, nakukabidhi maisha yangu, uyatawale Bwana, nakuachia maisha yangu Baba, nakuachia Bwana, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana, nakukabidhi huduma yangu, unitawale Baba, nakuachia maisha yangu Baba, nakuachia Bwana, nakuachia watoto wangu, nakuachia na nyumba yangu Baba, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana, uyakabidhi maisha yangu, uyatawale Bwana, nakuachia maisha yangu, nakuachia Bwana.
Leo ni siku ya kuipeana mbele za Bwana. Ambia Bwana jambo. Wewe uko mahali hapo, hata kama uko nyumbani unatazama ujumbe huu, na pengine unahisi ya kwamba kuna mambo mazito ambayo inakulemea katika ndani yako. Umekuwa ukihisi ya kwamba kuna mambo ambayo unasikia haiwezekani kuondoka. Nataka nikutangazie leo, nitazame vizuri, nikwambie ndugu, wewe dada, ya kwamba huyu Yesu kazi yote alimaliza pale msalabani. Hayo maumivu ambayo unaopitia pitia pale msalabani, mijeredi aliyopigwa, magonjwa yako yakapona. Hauna magonjwa tena. Shetani hana nguvu tena juu ya maisha yako. Nataka nikuombee mahali ulipo ya kwamba Bwana ana uwezo, ana mamlaka. Kitu ambacho unahitaji ni kuamini ya kwamba umesamehewa. Anza kupata furaha ndani yako, anza kupata furaha mpya ndani ya maisha yako, maana kazi nzuri, kazi mzito ilifanywa pale msalabani. Wewe hauna kitu chochote unaweza fanya. Hauwezi kujitolea hiyo laana, hauwezi kutoa laana na chochote ambacho pengine umeambiwa utoe. Laana hiyo inabeba, hiyo ilitolewa pale msalabani. Wewe uko huru katika jina la Yesu, uko huru katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Wacha tuombe ni kwa sababu ya huyu dada ambaye amekuja mbele hapa, kwa sababu yeye hatujui ni kwa nini yeye amekuja, ni kwa sababu kuna mambo ambayo ni mzito maishani mwake, na kwa hivyo hii inakuwa ni hatua ya imani. Yeye anajua ni kwa nini, na hajakuja mbele ya mchungaji tu, amekuja mbele ya Kristo pale msalabani. Pale msalabani kila kitu tumeambia kwamba ilimalizwa. Ikiwa ni uzito wowote umemalizwa. Wacha tuombe ni kwa sababu ya huyu dada. Inua mikono yako mahali ulipo, ni kwa sababu ya huyu dada. Amen. Baba ni asante. Piga magoti na inua mikono vile ulikuwa umeinua hivyo dada. Yes. Hiyo ni kusurrender, it's sign of surrendering. Una surrender kila kitu, maisha yako, kukombolewa kwako. Already wewe umekombolewa kwa sababu umemwamini Kristo. Hauna kifungo chochote. Hakuna kitu ambayo itakayokufunga. Kuanzia leo tunatangaza kufunguliwa kwako. Tunatangaza kwamba chochote ambacho ni kizito maishani mwako leo katika jina la Yesu kimeondolewa.
Amen.
Yesu amesema imekwisha. Shida ambayo umepitia imekwisha.
Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mambo ambayo umepitia imekwisha.
Amen.
Leo kuna ushindi juu ya maisha yako
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaweka huyu dada mkononi mwako.
Ndio Baba.
Baba, wewe ndio una nguvu na uwezo.
Ndio Jehova.
Neno lako ni dhahiri na ni kamili ya kwamba yote yamekwisha.
Ndio Baba. Oh yes.
Huyu dada umemfungua, amefunguliwa sasa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tunakushukuru Bwana ni kwa sababu ya kumfungua.
Ndio Baba. Oh yes.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Tupigie Bwana makofi kwa sababu huyo dada amefunguliwa.
Amen. Amen.
Asante dada. Na wale wengine ambao wamekuwa wamepiga magoti wakilia wakisurrender mbele za Bwana, Bwana ameweza kuwafanyia. Hebu inua mikono yako mahali ulipo sasa, tuombe ombi hili katika jina la Yesu. Nataka uinue mikono yako saini ya surrendering. You are surrendering. Una surrender kila kitu. Yale ambayo shetani amekuwa akikuaccuse. Wakati mwingine anakuambia wewe hautashinda, wewe hata haujaokoka, wewe hauna nguvu. Shetani hana nguvu ya kukuambia hivyo. Leo amefungwa mdomo, na umwambie afungwa mdomo milele na milele. Ambia Bwana kwamba huyu shetani ambaye amekuwa akinisumbua, asante kwa sababu umemshinda. Baba, ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Neno lako ni dhahiri ya kwamba neno ambalo unalolinena Baba, wewe huwa unamaanisha. Katika pale msalabani uliyabeba yote, machungu yote uliyabeba, yale tumepitia, mengine tumeletewa machungu na watu. Baba, asante, umetushindania, umeyabeba, umeyaondoa mazito ambayo tumepitia, wewe uliyabeba yote, mateso uliyoteseka, uchungu uliohisi, hao ndio uchungu ambao tumekuwa nao. Tunashukuru kwa sababu umetuondolea. Leo tunaamini, tunaamini leo kwa sababu umenena nasi. Asante kwa sababu ya hawa wapendwa wameinua mikono yao, ishara ya kusarenda mbele zako. Ninaomba nguvu mpya juu ya maisha yao. Kuanzia leo wacha wakawa na furaha, furaha ya ukombozi, furaha ya kufunguliwa, furaha ya kukupenda. Roho wa Bwana pata nafasi juu ya maisha yao, wakaelekezwa na wewe. Asante Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya upendo huu, tunakushukuru kwa sababu ya kutupenda kiasi hii ya kwamba umetufungua. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tunaweza keti chini dakika moja, bado tuko na muda, na nashukuru sana ni kwa sababu tuna muda huo. Labda kuna jambo ambalo umehisi katika moyoni mwako na ungetaka kutoa ushuhuda leo, kwa sababu tuko na dakika 5. Ungetaka kutoa ushuhuda useme, hakika mimi nimekuwa nikibeba mambo haya, lakini leo nimejua kwamba mimi nimefunguliwa. Labda uko mahali hapo, naacha nikupe hiyo nafasi. Kama kunaye akimbia hapa mbele anene dakika hiyo katika jina la Yesu. Na hata sio hivyo, unaweza kuwa na ushuhuda. Unajua Mungu ananena na watu wakati wamekaa chini. Anaweza kuwa na jambo moja. Nataka kukupea dakika ile ambazo zimebaki 5 tu, alafu tuweze kufunga mkutano wetu. Kuna yeyote? Naona watu wamefunguliwa, wamefurahi. Bwana asifiwe sana. Situpigie Bwana makofi kwa sababu ya jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina la ziada. Nitamuita dada wetu Madam Rebecca akuja atufungie katika mkutano wetu wa leo, katika Ijumaa Takatifu, Ijumaa Kuu, ambao tumejua sisi ni washindi. Tumpigie makofi anapokuja katika jina la Yesu. Karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe. Naamini tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Tusimameni tufunge ibada. Baba, katika jina la Yesu na kuinua na kuhimidi Bwana. Asante Bwana kwa sababu tumekuona mahali hapa El Shaddai. Asante kwa sababu siku ya leo Bwana umepigwa, umetemewa mate kwa sababu ya dhambi zetu Bwana. Asante kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya kukubali kuja kufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu Bwana. Baba, tumeambiwa kwamba yote yameisha El Shaddai Bwana. Tunajua dhambi zetu zote Bwana zimeisha Bwana. Tumejua tumefunguliwa Bwana, tuko huru El Shaddai Bwana. Tunakushukuru, tunakuhimidi Bwana. Ni wakati mwingine Bwana ambao tunataka kwenda manyumbani Bwana. Tunaomba uwepo wako Bwana ukapate kuandamana pamoja na sisi Bwana. Tunabarikisha kila mmoja hata ambaye wanaenda mbali, tunaweka mkononi mwako Bwana. Wacha Roho Mtakatifu akapate kutuongoza na kutulinda Bwana. Tunaweka hata mkutano ambaye itakuwa mahali hapa kesho Jumamosi mkononi mwako Bwana. Ukatuongoze na ukatulinde El Shaddai Bwana. Asante Bwana kwa sababu ya wokovu ambao umetupa Bwana. Asante kwa sababu ya msamaha ambao tumepata El Shaddai Bwana. Asante kwa sababu umetukubali tena tukuje katika nyumba yako Bwana. Asante kwa sababu ya jambo yote ambayo tumefanya Bwana limesamehewa Bwana. Tunakushukuru, tunakuhimidi maana wewe unaweza Bwana. Na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Barikiwe sana, salamia mwenzako napotoka.